Kwetu. Mbeleko ndani ya kwetu.
Mimi naitwa Shafi Aaron.
Shafi Harun, kuna sababu nyingi sana ambazo zimetufanya sisi leo tuje tuzungumze na wewe. Tungependa kujua maisha yako kiujumla, hali ya maisha nyumbani ikoje, lakini kwanza tufahamu Shafi, unasoma ama ulikuwa unasoma ama ni vipi?
Mimi nilikuwa nasoma, nilipokuwa nasoma matatizo ya miguu yakanipata. Matatizo ya miguu yalivyonipata, kawa nikitembea hapa hapa na pale naanguka, nikawa siwezi kutembea tena, na shule nikawa siendi, nilikuwa naishia darasa la pili.
Na wakati matatizo ya miguu yanakupata ulikuwa shule ama ilikuwa ni nyumbani?
Nilikuwa shule nilikuwa siendi kwanza, matatizo ya miguu yamenipata nyumbani.
Unakumbuka ile siku ya tukio ilikuwaje? Miguu ilianza kuuma ama ilikuwa vipi?
Ilikuwa yumi misuli, ugonjwa wa misuli.
Mama aliweza kukuchukua akakupeleka hospitali kwa ajili ya matibabu?
Hospitali tulienda, akasema hawezi.
Hawezi. Kwa nini waseme hawawezi wakati hospitali hawashindwi na jambo kwenye masuala ya maradhi?
Hawezi kwa sababu mimi nilichelewa, nilikuwa tayari nishakuwa mkubwa.
Kwa hiyo wakati unaanguka Shafi, haukupelekwa hospitali hapo hapo, wazazi walisubiri mpaka siku zikakatika ndio ukapelekwa hospitali?
Ilikuwa yani yale kama maradhi fulani hivi. Mimi sio wa kwanza kuzaliwa hivi. Alizaliwa mjomba wangu, alikuwa anatembea, mwisho wake akawa hawezi kutembea.
Kwa hiyo wewe unaona labda utakuwa umerithi kwa mjomba. Okay. Na katika familia yenu mmezaliwa wangapi Shafi? Mmezaliwa wangapi?
Tupo watatu.
Wewe ni wangapi? Una wadogo zako ama una wakubwa zako?
Mimi ndo wa kwanza.
Kwa hiyo siku daktari anasema kwamba hawezi kupona tena, hakusema kwamba kuna njia mbadala mkitumia unaweza ukatembea?
Kama kuna sehemu na sehemu unaweza ukatembea hospitali. Kuna hospitali sipajui wapi, lakini kuna watu wananiambia, wanasema ukienda wewe unapona. Sema mimi hatuna hela sasa, mimi nitaenda
Na wale wazazi waje kukuambia kwamba Shafi, tutakuhangaikia ili uweze kurudi katika hali yako ya kawaida kama zamani.
wapi? Sasa hela hawana, watasemaje? Bora wanapata hela ya kula basi, ninakula basi.
Kuna siku ulishika ukasema natamani niweze kurudi shule.
Kwa shule lakini kwa sasa hivi mimi nataka nisome kidogo tu, sio sana.
Na unatamani kufanya kazi gani Shafi?
Kwa mimi kila mimi nataka niwe producer.
Producer wa mziki. Kwa nini
Ndo kazi ninayoipenda.
unawapenda maproducer?
Kwanza kitu gani ambacho kimekuvutia ukasema mimi nataka niwe producer katika maisha yangu?
Muziki.
Unapenda sana kusikiliza mziki. Ni kwa nini unapenda kusikiliza mziki?
Muziki katika maisha yangu mimi nikikaa nikisikiliza muziki, yaani nikisikiliza yule anoimba mimi nataka niwe kama yeye.
Kwa hiyo unatamani kuwa kila msanii ambaye unamsikia unataka tu kuwa kama yeye.
Sio kila msanii. Kwa mimi mi sipendi bongo flavor, mi napenda hip hop.
Jamani, Shafi, kwa nini unapenda miziki migumu hivyo?
Miziki migumu kwangu mimi ndo napenda sana hivyo.
Msanii gani wa hip hop ambaye unampenda?
Darasa.
Darasa. Kuna wimbo wote wa Darasa ambao unaujua utatuimbia kwa siku ya leo?
Mi siwezi kuimba.
Sasa producer huyu ambaye hajui kuimba, jamani, producer wa wapi?
Yaani mi napenda yani nitengeneze biti basi
Shafi, ni producer gani ambaye unamjua kiasi kwamba ukaamua kusema kwamba natamani niwe producer kwa sababu niliwahi kumshuhudia producer fulani?
touch.
T-Touch. Jamani, T-Touch, Shafi wangu anakukubali na anakupenda sana popote pale ulipojua kwamba unamuinspire. Ana ndoto ya kuwa kama wewe T-Touch popote pale ulipo. Hivi kuna sababu ambazo zimekufanya wewe uweze kumpenda T-Touch tofauti na maproducer wengine?
Mi napenda midundo kama yule T-Touch anatengeneza midundo ya hip hop.
Midundo ipi ambayo alishaitengeneza T-Touch na inakuvutia ama unaipenda?
Awang'ati Mr. Blue ile mbwa koko.
Na nyingine?
Tagi ubavu. Maproducer bongo wapo wengi, ila mi nampenda T-Touch kwa sababu anavogonga ile midundo yake, kama nyimbo ile ya Darasa Too Much. Natamani ndoto zangu zitimie kama yeye.
Kwa kweli nakufuatilia. Ni kwa upande wa ndoto zake, na kila mwanadamu ana ndoto zake katika maisha yake, lakini turudi kwenye swala zima la familia. Nimeweza kuzungumza na Shafi, tukaweza kuzungumza kwa uchache tu kuhusu mama. Vipi kuhusu baba? Yuko wapi baba Shafi?
Baba yangu yupo pale Malapa,
Na anafanya shughuli gani?
yeye anaendesha gari, dereva
Ni dereva. Dereva wa gari za abiria ama za mizigo?
za abiria.
Okay. Upatikanaji wa huduma muhimu katika familia yako Shafi ukoje?
Mi kwanza babangu sikai naye, babangu anakaa ye mwenyewe. Hata sasa hivi nikisema, sasa hivi analetea hela kusema ukweli,
Kwanza ukisema hukai naye, yule anayetutazama muda huu anataka kujua zaidi kwa upana wake, kwa nini hukai naye?
kwa sababu mi aliniambia nikakae kwake, nikasema hamna mtu atanisaidia kule kwake, ndo nikasema bora niishi na mama yangu.
Na vipi anakuwa anakaa kuja kukuona baba?
Alikuwa anakuja kuniona, sema sasa hivi na mwaka mmoja sijamuona.
Vipi kuhusu matumizi anakuletea mtoto wake?
Yeye kama baba, yeye ana watoto wengine, mi sijui kama mahitaji yake yanamkidhi, mi sijui.
Mara ya mwisho kuja ilikuwa ni lini na ulimwambia kitu gani? Baba anahitaji hiki na hiki.
Mara ya mwisho mi namfuataga, simwambia nini, mi namfuata, naongea naye tu basi.
Mama yuko peke yake, na tukiangalia uko katika hali hii ya uhitaji, kuna vitu vingi sana ambavyo unavihitaji, na wewe unaniambia ni wa kwanza, uko na wadogo zako hapa nyumbani. Mama anawezaje kusimama peke yake kuhakikisha nyote mnakula, mnavaa, mnaishi na mnakuwa na furaha?
Tunasaidiwa na ndugu zetu.
Ndugu zenu wako bega kwa bega na nyinyi.
Wakija na wanaweza akakupa hela kidogo basi.
Shafi, nikikupa nafasi ya kuweza kumwambia yule ambaye anatutazama muda huu hapa, utamwambia kitu gani? Kipi ambacho unakitamani katika maisha yako?
Mimi natamani anisaidie niwe mfanyabiashara kwanza. Mambo ya producer nitafanya baadaye.
Kwa Kwa hiyo kumbe unatamani kuwa mfanyabiashara lakini hapo hapo uwe producer. Sasa Shafii, kutokana na umri wako unataka kufanya biashara gani?
Kuna biashara nyingi kama
Kwa nini usitamani kurudi shule kwanza ili kuweza kujiongeza zaidi?
nitarudi.
Unajua elimu haifi eh?
Lakini mi nataka nisome kidogo, sio sana.
Kwa nini usome kidogo na sio sana wakati tunaambiwa kwamba elimu ni ufunguo wa maisha?
Hapa nilipo mi nina miaka 17. Sasa nikifika kama miaka 20 niwe
Shafii, watu wanasoma hata miaka 50, elimu haina kikomo.
najua.
Sasa kwa nini wewe una miaka 17 bado ni mdogo? Kwa nini unasema nataka tu nisome kidogo?
Moyo wangu ndo unavyopenda hivyo. Moyo wangu mimi.
Mimi nikwambie kwamba moyo wako unatakiwa kuambie kwamba bado unayo nafasi ya kuendelea katika maisha na bado unayo nafasi ya kurudi shule. Ikitokezea mtu ameamua kukusomesha urudi tena darasani, uko tayari?
Narudi ndio.
Okay. Basi Watanzania ni watu ambao wana huruma sana, na mimi nitajitokeza tu mmoja kuweza kukurudisha darasani.
Tena nashukuru sana akitokea.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, kuna msemo unasema kwamba Mungu hakupi kilema akakukosesha mwendo. Na tunaona kwa kijana Shafii, licha ya umri wake mdogo, licha ya hali ambayo yuko nayo, lakini bado haijawa sababu ya yeye kutokuwa na ndoto katika maisha yake. Anazo ndoto za kuwa producer mkubwa wa muziki, na tumeweza kuyafahamu mengi kutoka kwa kijana huyu mdogo. Lakini hebu tupate wasaa mchache tu wa kuweza kuyasikia yale ambayo anayo mama yake mzazi ama mama wa Shafii kwa siku ya leo.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Jina langu Mwazani Omari. Huyu Shafii mimi nilimzaa vizuri, hana tatizo lolote mpaka kafikia umri wa kukaa. Alikuwa kafikia umri wa kukaa, ukafikia nao umri wa kutembea, akawa anatembea tu vizuri kuanzia miaka 3 anatembea mpaka miaka 6. Miaka 6 naye hii miguu yake ilikuwa ina misuli humu imelegea. Akiwa anatembea anaanguka, kila akitembea anaanguka. Sasa ikafika siku hiyo kaanguka, ndo hakutembea tena mpaka leo.
Siku anaanguka, kitu gani ambacho kilikuja kichwani? Ulijua mwanangu anaumwa ama amekutwa na ugonjwa gani?
Najua kwa vile yeye yule ana tatizo, miguu yake imelegea. Sasa nikajua tatizo lile lile ndio limempelekea yeye kuanguka asitembee tena.
Mulijaribu kumpeleka hospitali na majibu yalikujaje? Daktari aliwaambia anasumbuliwa na tatizo gani haswa?
Hospitali tumempeleka huko Msasani, wakasema wao hawawezi. Wakasema hawawezi.
Ni kwa nini unadhani daktari alikuambia kwamba ye hawezi kumtibu Shafii?
Hata sijaelewa.
Hukujaribu kumuuliza ni kwa nini?
Huko ni hospitali enda na mama yake mkubwa, hakumuuliza ni kwa nini.
Kwa hiyo mara baada ya kurudi na mgonjwa nyumbani, hali yake iliendeleaje?
Hapo alivyoenda huko nani Msasani, alikuwa hivyo anatembea hivyo hivyo, anatembea ni hivyo hivyo.
Sasa mara ya kurudi naye nyumbani, hali yake ilikuwa inaendeleaje?
Hali yake ilikuwa inaendelea hivyo hivyo, akitembea akianguka, akitembea akianguka. Ndio hivyo, kuna siku ndo akaanguka, ndo basi hajatembea tena mpaka leo.
Na hakukuwa na dawa yoyote ambayo alikuwa anatumia?
Na hamna.
Hakuwahi kutokea mtu kusema kwamba labda anahitaji kufanyishwa mazoezi ya viungo?
Hakuna.
Na wala hamkuwa na utayari wa kuhakikisha Shafii anarudi katika hali yake ya kawaida, kumtafutia matibabu sehemu nyingine?
Hatukuweza.
Unadhani kuna sababu ambayo ilipelekea ama mliamua tu kusema okay, acha tu tumshukuru Mungu tuangalie hatima ya mwanitu itakuwaje?
Si tuliamua tu tumshukuru Mungu.
Kumshukuru kwenu Mungu, hamuoni kwamba ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea Shafi kuto kutimiza ndoto zake? Wakati nazungumza na Shafi ananiambia alitamani siku moja kuwa producer, lakini alichelewa kupata matibabu, matokeo yake hata elimu amekosa Shafi.
Ndio hivyo tena, ilishindikana.
Kama mzazi unasimama vipi kuhakikisha kwamba Shafi anapata huduma zake za muhimu ikiwepo elimu, afya? Na wakati nazungumza naye ananiambia kwamba baba hamshughulikii kwa lolote.
Amshughulikii. Amshughulikii.
Wewe ni mzazi wake, I mean kwamba mzazi mwenzio hamshughulikii mtoto wake kwa sala lolote lile. Kitu gani ambacho kilipita hapa kati kiasi ya kwamba kikamfanya baba ashindwe kumhudumia mwanawe?
Hamna, labda kwa vile kaona huyu tena yuko hivi ndo kaamua asimsaidie.
Ulishajaribu kuwafuata ndugu wa mzazi mwenzio kuhakikisha mtoto wenu anapata huduma zake?
Yaani hao ndugu zake mimi siwafahamu ndugu zake.
Ilikuwa kuwaje mpaka kuzaa na mtu ambaye hata kwao hupafahamu?
Nilikuwa namfahamu mama yake mzazi, lakini ameshafariki. Huyo ndo nilikuwa namfahamu. Ameshafariki.
Kiacha mama, kuna ndugu gani mwingine wa mume ambaye ulikuwa unamfahamu?
Wengine hata siwafahamu. Ni yeye tu nilikuwa namfahamu.
Na kumpata kwake unampataje pataje ili kuhakikisha kwamba mwanao anamshughulikia vile ambavyo inatakiwa kama mzazi?
Yaani kwa sasa hivi ndio hivyo amhudumii.
Sasa unafanyaje kuhakikisha kwamba mwanao anapata huduma ambazo zinastahili?
Nasema ndio hivyo, labda mmejitokeza, mnaweza labda mkamsaidia.
Kabla ya hapo, kwanza kuna shughuli yoyote ambayo unafanya ambayo inakuingizia kipato?
Mimi sifanyi shughuli yoyote, mimi nipo tu.
Uko tu nyumbani na una watoto watatu. Watoto hao watatu wanapataje huduma zao? Ama wote hawasomi
Hao wengine wanao baba zao.
na wote wanashughulikiwa na baba zao wengine?
Wengine wanashughulika na baba zao.
Kasoro huyu mmoja tu ndo ambaye babake amemtelekeza. Ulishawahi kufika katika sehemu za kisheria, mfano dawati la kijinsia, katika kutetea haki za mwanao?
Ndio hivyo nilitamani nifike, lakini ndio hivyo tena sikufika.
Haukuwa na mtu wa kukushika mkono, kukuelekeza sehemu za haki na sheria, ama ilikuwaje mama? Tunahisi kuna vitu vimejificha na tunataka tuvitambue.
Ndio hivyo, sikuwa na mtu huyo kunisindikiza sehemu hizo.
Kwa hiyo mpaka sasa mama, umeridhika na hali ya Shafi jinsi ilivyo?
Inabidi tena niridhike, manake ndio hivyo tena imeshindikana. Ikabidi tena ndo niridhike.
Shafi anatamani siku moja kuja kuwa producer mkubwa. Alizungumziaje hili kama mama?
Akiwa hivyo mimi nitashukuru tu.
Kwanza unaridhia mwanao kujiingiza katika masuala ya muziki?
Mimi nitashukuru akiwa hivyo.
Tuzungumze, bado mimi nabaki katika swala la elimu. Tunaona kwamba watoto ambao wana uhitaji ama walemavu, kuna shule maalum ambazo zipo kwa ajili yao. Ulishawahi kuwaza kusema acha nimrudishe mwanangu darasani akapate elimu?
Wazo hilo sikuwa nalo.
Kwa nini mama?
Mimi nikajua tena huyu tena yuko hali hii hata kusoma itashindikana.
Mbeleko ndani.